Hii ya leo katika iftari ya miaka 17 Baba Levo, B Levo.
Tunaongea. Niambie.
Asalamu alaykum.
Poa, mambo vipi?
Kaifa?
Kama kawaida niambie. Poa, niambie.
Bana, kwanza kwa siku hii ya leo ambapo tunasherehekea miaka 17 ya Silent Ocean, kampuni ya usafirishaji. Una kipi cha kuiongelea hii kampuni wewe kama wewe?
Silent Ocean ni simba wa bahari. Silent Ocean ndio kampuni pekee ambayo imefanya mapinduzi ya usafirishaji, kwa sababu ukija kuangalia kiuhalisia kabisa, makampuni mengi yamekuwa yanafanya vitu vya ujanja ujanja. Umekuta unasafirisha mzigo, mara kampuni inakwambia kuna shida hii, kuna shida hii, vitu havieleweki. Lakini Silent Ocean unaweza kutrack mzigo wako popote ulipo, ukajua mzigo sasa hivi umefikia wapi na nini kinachoendelea. That is so, ni the best kusema kweli. Kwa watu wengine ni janja janja. Sasa huwezi kusafirisha mzigo wako kwa janja janja. That is.
Baba Levo, ushawahi kusafirisha mzigo wako na kampuni hii au upo mbioni?
Mimi ni balozi wa Silent Ocean, nafanya kazi na Silent Ocean, nazijua sifa za Silent Ocean. Kila siku tunawaambia wateja wetu namna bora ya kuweza kusafirisha mzigo na Silent Ocean, kwa sababu wao au sio bana, wao wana meli tofauti na mtu mwingine unasafirisha na kampuni, unaweza ukajua labda inasafirisha labda na mtumbwi, kwa sababu mzigo unatumia hata miezi 8 6, visingizio vingi, mara si mzigo umekwama Somalia wapi, meli imetekwa, hamna vitu kama hivyo. Lakini Silent Ocean wamenyoosha kusema kweli. That is.
Muhamasishe shabiki yako ili naye pia aweze kufanya kazi na Silent Ocean.
Mimi nawaambia Silent Ocean ni the best, ni simba wa bahari. Safirisha mzigo na Silent Ocean kwa sababu wao wamekuhakikishia kuweza kutrack. Hiyo ndio sifa pekee ambayo ya Silent Ocean ambayo ni tofauti na kampuni zingine. Kutrack mzigo wako, kujua sasa hivi umetoka China, uko nchi gani, uko nchi gani, uko nchi gani. Kampuni zingine wameficha hilo, hawataki kwa sababu hawana meli, wanasafirisha na mitumbwi, uelewi.